Naam, natumai umzima na umeamka vyema siku ya leo. Karibu tusonge mbele na habari ambazo zinajiri siku ya leo katika mitandao ya kijamii na katika nyanja za kisiasa nchini Tanzania na barani Afrika. Hofu ya maandamano yazidi kutanda huku Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania akituma onyo kali. Kulingana na taarifa zilizoshuhudiwa mitandaoni, mambo yanazidi kupamba moto nchini Tanzania leo kuelekea tarehe ya uchaguzi ambayo ni tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba. Baadhi ya wapinzani wa Rais Samia Suluhu Hassan nchini Tanzania wakishirikiana na wanaharakati kadhaa na vijana mtandaoni wamelazimisha maandamano makubwa tarehe 29, ambapo tarehe hiyo hiyo 29 ndiyo tarehe ya uchaguzi. Sasa hivi wamesambaza jumbe za maandamano au jumbe za kuchochea maandamano kupitia mitandao ama kupitia mabango ya kidijitali mitandaoni na maandishi makali yanayochochea kuandamana tarehe hiyo hiyo ya uchaguzi, huku wakimtumia Rais Samia Suluhu Hassan ujumbe huu mzito sasa hivi. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla tusonge mbele na taarifa hizi kuhusiana na maandamano ya tarehe 29. Kulingana na mabango ya maandamano yanayosambazwa na vijana wa Gen Z sasa hivi, mojawapo ni kama hilo unalotazama kwenye skrini yako ama kwenye simu yako sasa hivi. Katika bango hilo tunaona limeweza kuandikwa kwa nini Oktoba tunatoka, likisema tusitishwe, tunaamini JWTZ litalinda raia kwa mujibu wa sheria, sababu tunayo, nia tunayo, uwezo tunao. Nyingine hapa bango hili ni la Chadema na liliweza kuandika hivi: maandamano ya kitaifa tarehe Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025, muda ni saa 1 asubuhi, sehemu nchi nzima, mfuate mwenzako. Wanasema ya kwamba maandamano hayo yatakuwa mnamo Jumatano tarehe 29 Oktoba ambapo yataanza saa 1 asubuhi. Pande mwingine, wakati huo huo, mgombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amewataka wananchi wote wa Tanzania kujitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba tarehe 29 mwaka huu na kuweza kupuuza ripoti hizi za maandamano. Akizungumza katika mkutano mkubwa wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Leaders Club Kinondoni hivi majuzi Dar es Salaam, alisisitiza kuwa maandamano ya Oktoba tarehe 29 yasitafsiriwe kuwa ni maandamano ya mitaani au machafuko au fujo, bali yatafsiriwe ni ushiriki wa amani katika mchakato wa demokrasia wa kupiga kura. Ujumbe wake ulikuwa wazi: aina pekee ya maandamano yanayotarajiwa siku hiyo ya tarehe 29 Oktoba yanapaswa kuwa maandamano ya wananchi kuandamana moja kwa moja kwa amani hadi vituo vya kupiga kura ili kupiga kura zao. Wakati huo huo, Daktari Samia Suluhu aliuambia umati huo wenye shauku na Watanzania kwa ujumla kwamba maandamano ya Oktoba tarehe 29 yatakuwa kielelezo cha ukweli, cha umoja wa kitaifa na ukomavu, iwapo maandamano hayo hayatakuwa maandamano machafuko, bali yatakuwa maandamano ya watu kuandamana kwa amani, kupiga kura na kurejea nyumbani na sio kufanya fujo au machafuko. Alisisitiza kuwa siku hiyo lazima iashirie amani, uwajibikaji na nia ya pamoja ya Watanzania kuamua mustakabali wa taifa lao kupitia sanduku la kura, huku pia aliweza kutuma onyo kwa wale ambao wana matarajio ya kuweza kuzua machafuko au kufanya fujo kwa jina la maandamano siku hiyo. Mgombea huyo wa CCM alibainisha kuwa siku hiyo ya tarehe 29 hakuna mikusanyiko isiyo halali, maandamano yenye fujo au uvunjifu wa amani utakaovumiliwa siku hiyo, huku akisisitiza kuwa vyombo vya usalama vya taifa vimejipanga kikamilifu kulinda amani na utulivu wakati wa mchakato wa uchaguzi. Hadi alirejelea msimamo wake thabiti, Daktari Samia Suluhu alisema kuwa maandamano ya Oktoba tarehe 29 yatakuwa ya kiraia tu, watu wanakwenda kwa amani kuelekea vituo vya kupigia kura wakionyesha uzalendo wao kwa kupiga kura na hayatakuwa maandamano machafuko. Aliwahakikishia Watanzania kuwa vyombo vya usalama vya serikali vitahakikisha mazingira tulivu na ya salama kwa kila mpiga kura au kila Mtanzania. Jaribio lolote la kuvuruga amani hiyo, alionya, litaonekana kuwa ni ukiukaji wa sheria na litaweza kushughulikiwa ipasavyo na maafisa pamoja na jeshi la polisi. Aliwakumbusha wananchi kwamba demokrasia ya Tanzania inategemea ushirikishwaji wa kuwajibika, si vitisho, vurugu na machafuko. Aidha, mgombea huyo wa urais wa CCM alitoa wito kwa Watanzania wote bila kujali itikadi zao za kisiasa Kuyatazama maandamano ya Oktoba tarehe 29 kama siku ya umoja badala ya migawanyiko au kuzua fujo kwa jina la maandamano hayo. Aliwakumbusha kuwa uchaguzi si vita kati ya maadui bali ni fursa kwa kila mtu kutekeleza haki yake kikatiba ya kupiga kura. Kulingana na amiri jeshi huyo mkuu wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, nguvu halisi ya taifa la Tanzania iko katika utayari wa watu wake kukusanyika pamoja kwa lengo la pamoja la amani, kupiga kura, kujenga mustakabali bora kupitia upigaji kura wa amani siku hiyo na sio. Katika hotuba yake, Daktari Samia Suluhu Hassan aliongezea kwa kuwahimiza wafuasi wa CCM kudumisha nidhamu na ustaarabu katika kipindi chote cha kampeni. Alibainisha kuwa mikutano ya kisiasa na midahalo inapaswa kuzingatia sera na ajenda za maendeleo na sio matusi, uhasama au machafuko. Akiwageukia wafuasi wake, alitamka kwa ucheshi kwamba ikiwa mtu yoyote angebeba mzigo wa ukosoaji angejitwika mwenyewe, akiashiria kwamba roho ya uvumilivu na heshima lazima ifafanue siku hiyo ya Oktoba tarehe 29. Matamshi yake rais yalivuta makofi na vifijo kutoka kwa umati ambao ulikuwa unamuunga mkono uliokusanyika eneo hilo. Daktari Samia Suluhu Hassan aliendelea kueleza dhamira ya uongozi wake katika kuleta maendeleo ya taifa na kuzuia machafuko. Alitaja miradi mikubwa ya serikali katika afya, elimu, miundombinu na ajira kwa vijana kama mifano ya maendeleo ambayo CCM inakusudia kuendeleza. Alisisitiza kuwa chama tawala kina rekodi iliyothibitishwa ya kutoa matokeo na kitaendelea kufanya hivyo baada ya uchaguzi. Alipanga Oktoba tarehe 29 kama wakati wa wananchi kuidhinisha maendeleo kupitia upigaji kura wao badala ya kupitia migawanyiko au maandamano. Hata hivyo, upande mwingine, upinzani pamoja na baadhi ya vijana wa Gen Z wameweza kushikilia msimamo wao ya kwamba tarehe 29 lazima watoke nje barabarani asubuhi na mapema waweze kuandamana dhidi ya ambacho wanakiita utekaji nyara pamoja na ukandamizaji, na huku upinzani wakiandamana na msemo wao wa no reform no election, yani pasipokuwa na mageuzi hapatakuwa na uchaguzi. Hata hivyo, vilevile kiongozi huyo wa CCM Samia Suluhu pia aliongezea ama alichukua muda kuzungumzia kero za taarifa potofu na mvutano uliokuwepo katika kipindi cha uchaguzi. Alitoa wito kwa vyombo vya habari, mashirika ya kiraia na viongozi wa kisiasa kuchukua jukumu la kujenga katika kuhakikisha amani na maelewano. Daktari Samia Suluhu aliwakumbusha wote kwamba maandamano ya Oktoba tarehe 29 hayakusudiwi kwa ajili ya makabiliano au machafuko, bali ni ya wajibu wa kiraia, na kuongeza kuwa ushiriki wa kila mwananchi unachangia urithi wa demokrasia ya Tanzania. Sauti ya rais ilikuwa thabiti lakini yenye kutia moyo, akisisitiza kwamba umoja na uzalendo unapaswa kutawala juu ya woga au ushindani wa kisiasa. Waangalizi katika mkutano huo walibaini uwasilishaji tulivu lakini wenye nguvu wa ujumbe wake. Wengi walimtaja kama ishara ya utulivu na kujizuia wakati wa kipindi cha kisiasa. Mada ya mara kwa mara ya maandamano ya Oktoba tarehe 29 wakati wa upigaji kura wa amani ulisikika sana miongoni mwa waliohudhuria, ambao waliweza kuimba na kupeperusha bendera za chama hicho kwa makubaliano. Wachambuzi wa kisiasa baadaye waliona kwamba mbinu yake ilionyesha juhudi za makusudi za kupunguza joto la kisiasa na kuhimiza ushirikiano wa kujenga katika wigo wa kisiasa na kujaribu kuzuia vijana kutofanya fujo siku hiyo.